Info Channel. Subscribe now.
Serikali ya mtaa wa Kinzudi. Habari yako?
Nzuri za kwako.
Poleni kwa matatizo.
Asante.
Unaitwa nani mjumbe?
Naitwa Fatuma Rajabu Suleiman.
Nimepata taarifa ya dada mmoja kujinyonga hapa. Hebu tuambie hali ilikuwaje?
Majira kama ya saa 3 jana asubuhi, nikiwa tu kwenye mizunguko yangu hapa mtaani, nikapigiwa simu nikaambiwa hebu teremka hapa bondeni kuna mama amejinyonga sasa hivi. Jana Jumapili. Nilipofika pale nikachungulia kweli nikamkuta ananing'inia, nikabidi niulize nani aliwahi kumuona. Akasema ni mtoto huyo hapo, alikuwa anahitaji kuingia toilet, wakati anasukuma mlango ndo akamkuta mamake mkubwa ananing'inia. Ikabidi nirudi ndani kumuuliza ndugu wa marehemu ambaye nimemkuta ndo analia baada na yeye kufika tu kuchungulia, maana watu wengi walikuwa bado hawajafika. Nilipomuuliza akasema kweli ndo naye ametoka kanisani muda huu, alimwacha dada yake akiwa anajiandaa naye kwenda kanisani. Akamwambia basi mimi natangulia, akamwambia basi tangulia na mimi nakuja. Kwa hiyo amefika kanisani, amemaliza ibada, anarudi, hajamuona dada yake, akawa anaendelea na shughuli zake nyingine. Baada ya mtoto kutoka kuingia toilet ndo akakutana na tukio hilo. Baada ya hapo ikabidi nipigie simu polisi Goba, maaskari wakaja. Basi wakachukua mwili wa marehemu na kupeleka hospitali Mwananyamala.
Ilikuwa kama na umri gani dada?
Kwa kukadiria kati ya miaka 39 40 hivi kwa kumwangalia nilivyomwangalia.
Mlipata tetesi, ni nini ambacho labda ilisababisha kimua sasa?
Yaani mpaka sasa hivi mimi nipo kwenye msiba, lakini sijajua ni nini kimemsababisha kifo chake, kwa sababu tulimuuliza ndugu yake anayekaa naye kwamba alikuwa na tatizo gani, labda mlipishana Kiswahili, akasema hapana, ni watu ambao tumeondokana tu vizuri asubuhi wakati tunaenda kanisani na wala hatujawahi kupishana Kiswahili.
Wakati mnakaa naye hapa mtaani alikuwa ni mtu aina gani?
Marehemu alikuwa ni mkazi wa Iringa. Kwa hiyo amekuja kwa ndugu yake toka amefika hapa ni muda wa miezi 3. Kwa hiyo alikuwa ni mtu tu wa kawaida, tukimuona dada shikamoo marahaba, za saizi nzuri basi. Ina maana ni mtu ambaye hajakaa muda mrefu. Ana miezi 3 mpaka sasa umauti unamkuta.
Labda pengine mtaani kwenu matukio kama haya yapo yanajirudia mara kwa mara.
Matukio kama haya yapo na yanajirudia mara kwa mara, kwa sababu leo yenyewe tayari huko juu katika mtaa wetu huu wa Kinzudi tayari kuna watu wawili ambao wamefariki. Mmoja amejinyonga, huyo aliojinyonga amempiga kisu ndugu yake. Baada ya kumpiga visu ndugu yake, baada ya kuhakikisha kwamba ameshaua, na yeye akaamua kwenda kujinyonga. Ni leo hii tunazungumzia. Kwa hiyo matukio yamekuwa yanajirudia mara kwa mara. Kwa hiyo hatujajua source ya matatizo ni nini yani.
Unawaambiaje jamii kuhusiana na watu matukio kama hayo ya kujiua yani?
Mimi nafikiri naweza nikamwambia jamii tusiwe tunabebelea vitu rohoni. Kama una changamoto zinakusumbua, maana mauzi ni ya kawaida katika maisha, ni moja ya changamoto. Kama kuna mauzi yoyote yanakusumbua ndani ya familia, ndani ya nyumba yako na mume wako au ndugu anakuuzi, jaribu kuwashirikisha wengine ili uweze kutoa dukuduku yako moyoni, maana kitendo cha kubebelea vitu rohoni ndio mwisho wa siku unaamua maamuzi magumu.
Dada huyo ambaye amefariki, ambaye ametoka Iringa kuja hapa, wamesema na miezi kadhaa hakuwa na mtoto labda hivi.
Pale jana nilimuona mtoto mmoja wa kiume ambaye nilisikia kwamba ndo mtoto wake. Kwa hiyo sijajua undani zaidi kwamba ana watoto wangapi, lakini huyo wa kiume jana nilimuona ambaye anaishi hapa Mlimani City. Niliambiwa kwamba huyu ni mtoto wa marehemu, kwa hiyo sina uhakika kwamba ni mtoto wake wa kumzaa, ni mtoto wa ndugu yake, lakini pale niliambiwa ni mtoto wa marehemu.
Vipi taratibu za mazishi hapa, nini kinaendelea?
Taratibu za mazishi, mwili uko hospitali Mwananyamala, lakini kesho tunaweza wakasafirisha wakapeleka Iringa.
Poleni sana.
Asante.
Kwenye mtaa wa Kinzudi Majengo, taarifa ya tukio jingine la kusikitisha ama la kutisha, vifo vya familia, watoto wawili badala ya mmoja kumuua mwenzake na kisha yeye kujinyonga. Tunaye mjumbe wa mtaa huu Majengo Kinzudi. Habari yako mjumbe? Poleni sana matatizo.
Asante, tunashukuru. Tumeshapokea habari za misiba, kwa hiyo tunashukuru pia hata kwa hilo.
Unaitwa nani kwa?
Mimi naitwa Zablon Manyama, mjumbe wa nyumba 50 sasa, mtaa wa Kinzudi, tawi la Majengo.
Bila shaka katika hizo nyumba 50 na nyumba ambayo inatokea Kio nayo unaiongoza bila shaka.
Ndio, yuko ndani ya nyumba zangu ambazo naziongoza.
Unaweza kutueleza ni nini ambacho kimetokea?
Kwa ufupi tu ni kwamba japo kuna siri ambazo wanaweza kuzijua wao kama ndugu, lakini mimi niseme tu sehemu moja ambayo pia nilishirikishwa. Nilishirikishwa jana, ilikuwa majira ya saa 2:30 baada ya kuitwa na bibi wa marehemu kwamba njoo hapa kwangu kuna shida. Kwa hiyo nilipasa kufika pale na alipo akanielezea kwamba kijana wangu ambaye ni mjukuu wangu sasa naona tabia zake kwa kweli zimeanza kubadilika. Niliwauliza kwa nini unasema zimeanza kubadilika, asema kwamba kile ninalomueleza kwa kweli akubaliane na mawazo yangu. Ilinipa nafasi kuweza kumuita pamoja na kukaa naye nikiwa mimi, bibi yake pamoja na mama yake mkubwa ambaye pia naye amejeruhiwa na ana hali mbaya kwa ujumla. Na hivyo nilianza kumweleza baada ya kuambiwa na yule bibi kwamba kwanza ameambiwa akaishi kule Madale alikojengewa kibanda kule, na yeye hataki, na yoyote bibi yake alikuwa akimwambia kwa maana ya kuweza kuokoa maisha yake, kwa kuwa alikuwa ameshaanza pia na tabia ya kuingia kwenye nyumba za watu na kuanza kupola simu. Kwa hiyo hiyo hali ilimchukulia bibi yake ili kuweza kuona kwamba pengine kumtoa kwenye eneo hili na kumpeleka kwenye eneo lile ambalo amemwandalia, kwani hata hivyo mwanzo aliwahi kuishi kule. Kwa hiyo kwa hali hiyo nilimweleza, lakini ilionekana kwamba hakubaliani kabisa, kabisa na mawazo ya kwenda yeye kuishi kule. Nilijaribu kumsihi, nikamwambia yule kijana kwamba angalia maisha yako kwenye ujana sasa, na unahitaji kutengeneza maisha yako na unahitaji usiharibu ndoto zako. Lakini alichoniambia inaonekana kwamba kulikuwa na shida, kwamba bibi yake aliwahi kumtamkia bibi yake kwamba kuna kitu nitakuja kukufanyia ambacho hutakaa usahau maishani mwako. Sasa ile hali bibi yake kwa kweli alionekana kwamba imemshtua kidogo, na ndio maana aliponiita nikamuelezea na maneno hayo nikamwambia sio mazuri kukaa kuyaeleza mbele ya wazazi wako. Lakini sasa baada ya kuondoka pale tumekaa naye vizuri, tukaongea naye vizuri, na yeye akasema kwamba basi, lakini pia alichoweza kuchangia alisema kwamba sawa, nimekuelewa mjumbe, japo kuwa maisha ya mwanadamu kila mmoja yako mikononi mwa Mungu, na hatuwezi kujua aina ya vifo ambavyo kila mmoja atakufa. Naona. Kwa hiyo hali hiyo kwa kweli niliendelea kukaa naye mpaka tunakuja kuachana, tumekubaliana kabisa kwamba yeye apewe, aongezewe hela, baadhi ya hela ili akaweke mlango kule Madale na yeye haweze kuhamia kule. Sasa nashangaa tulipoachana majira ya kumbe usiku aliamua kuchukua uamuzi mwingine, na kwa hali ambayo tatizo limeshatokea, wenye maduka ndio wakaanza kusema kwamba alipita dukani akawa anauliza sumu ya panya, kwamba bibi yake kamtuma sumu ya panya. Duka la kwanza alikosa, duka la pili ndio akapata. Hiyo baada ya kupata nafikiri alienda kupaki, basi ndio akaenda akaona atekeleze kwanza tukio aliyokuwa amekusudia la kuweza kumuua kaka yake, kwa sababu ambaye ni mtoto wa mama yake mkubwa, na alienda kuwagongea.
Ambaye ni mtoto wa mama yake mkubwa.
Ilikuwa ni usiku wa saa 5 inavyo
Pia itakuwa ina tatizo tukifahamu kwa jina lake, alikuwa anaitwa nani?
nani male
Ambaye anatenda.
aliyetenda tukio anaitwa William Lawi. Kwa hiyo alienda kwa mamake mkubwa akamgongea na akamwambia nina shida ya kuongea na mama yangu mkubwa.
Hapo kwa mama mkubwa ndo ambapo kulikuwa kunafanyika mkutano wa awali na bibi, au ilikuwa ni sehemu nyingine tofauti?
Hapana, ilikuwa ni sehemu nyingine tofauti.
La huyu mama mkubwa aliyogongewa alienda kwa bibi kule.
Hapana, hapana kwenda, ila tu yeye baada ya kumaliza kile kikao, mimi na wao kila mmoja, bibi wa marehemu alibaki kwenye mji wake na hawa pia walikuwepo hapo kwao. Baadaye
Nataka nifahamu maana mama mkubwa mwanzo pia kama alishirikishwa ama ilikuwa ni awali kabisa, ilikuwa ni siku zote wanamwambia bwana wame wame, lakini wewe na Mudi na bibi ndo mlikaa pamoja usiku.
mimi na bibi pamoja na mama mkubwa wote tulikuwa pamoja.
Mama mkubwa ambaye amegongewa sasa.
Amegongewa nyumbani kwake usiku.
Kwa hiyo mama mkubwa alienda kwa bibi, kikao kilifanyika kwa bibi.
Kikao kilifanyika kwa bibi na mama mkubwa alikuwa hapo hapo kwa bibi. Na baadaye sasa usiku huyu bwana William ambaye sasa ni marehemu ndio aliondoka sasa, akaenda kwa nani? Akaenda kwa mama mkubwa. Na hivyo alimgongea kijana wake sasa ambaye pia huyu bwana William amemuua.
Nani aliuliwa?
Yeye anaitwa Mudi. Basi akaenda kumgongea, na alipomgongea akamwambia nina shida na mamangu, nataka kuongea naye kwa sababu tunataka tuyamalize. Basi yule kijana hakuwa na namna kwa sababu alimuona na akamfungulia na akamruhusu kuingia ndani. Sasa inavyoonekana tu ni namna ambavyo aliweza kuingia ndani, kwa sababu inavyoonekana walianza kukabiliana moja kwa moja. Hatujui sasa kwamba
Kijana mwenzake ambaye ni mtoto wa mama yake mkubwa.
sasa hapo hatujui kwamba alianza kukabiliana na nani ndani, lakini inavyoonekana alienda kwenye chumba cha mama yake, ndio wakaanza vita pale, na inaonekana huyu Mudi ambaye ni marehemu pia aliamka kumtetea mama yake, na wote kwa kweli, kwa sababu huyu kijana Mudi yeye kinguvu kwa kweli, yule kijana William ana nguvu kumzidi huyu nani mwingine Mudi.
Yule alikuwa na umri wa miaka mingapi?
Mudi alikuwa na umri wa miaka 26 na William ana miaka kati ya 18.
Kwa hiyo William ambaye ndo aliyofanya hayo mauaji alikuwa ni mdogo zaidi, lakini alikuwa na nguvu zaidi ya
Ana nguvu zaidi ya Mudi. Kwa hiyo alifanikiwa kwa kweli kwa kiasi kikubwa kumuua, kumchoma visu mwenzake ambaye ni kaka yake na kumjeruhi vibaya sana mama yake ambaye kwa sasa hivi hali yake pia hospitalini si nzuri. Na kulikuwa na mtoto mdogo pia ambaye ni mdogo wake na Mudi. Yeye alinusurika tu baada ya kuambiwa kwa maelezo ya mtoto asubuhi ya leo, aliposema kwamba alipofika alipofunguliwa alimpiga na kakaangu na nyundo kichwani, na alipopoteza ufahamu alidondoka, na kisha akaenda kwa mama yake, na huyu ufahamu ulipokuja ndio kwenda kumuokoa mama yake, na kwa kweli nguvu nyingi walikuwa tayari wameshapoteza. Kwa hiyo alimfuata huyu mdogo akamwambia nyamaza tena, nyamaza, usipoangalia nitakuchinja na wewe pia. Kwa hiyo yule mtoto akalala mpaka amekuja kuamka ile saa kama saa 5 hivi.
mtoto. Umri wa miaka mingapi?
Ni mtoto wa umri wa miaka kama 9 hivi. Kwa hiyo baada ya kuamka na sisi tukihangaika na huyu bwana William, baada ya kutoa taarifa polisi kwamba kuna tatizo limetokea, polisi walipokuja na kweli walimkuta. Sasa tunahangaika na huyu kwamba tumpeleke mochwari.
William baada ya kutenda hayo, yeye alikimbia wapi? Ama ndo alitoka akaenda kujiua naye?
William baada ya kutenda hayo alitoka kwa mama yake mkubwa ambako tayari alikuwa ameshamaliza kusudio lake, na alirudi sasa kwa bibi yake alipokuwa analala. Na baada ya kufika inaonekana alimeza vidonge, ile sumu ya panya alikuwa anaitafuta usiku, na alipoona kwamba anachelewa, inavyoonekana alichukua ile shuka yake akaamua kujitia kitanzi.
Alikuwa anaitafuta usiku. Okay. Kwa hiyo mligundua tatizo lipi kwanza? Mauaji yapi kwanza mligundua? Ni ya Wile ambaye alijiua yeye mwenyewe ama haya ya mwanzo ambayo Wile aliua wenzake? Kipi ambacho kigundulika mwanzo?
Ya, tumegundua kwanza tatizo la William
Ambaye amejiua yeye kujinyonga.
jinyonga yeye mwenyewe baada ya mdogo wake pia ambaye ni binti mdogo kuamka kwamba anaenda shule na kwenda kumgongea kaka yake kwa maana ya kumwaga. Aliposukuma mlango na akamkuta, ndipo alipomkuta kakake amejining'iniza, ndio akamuita bibi yake kwamba bibi, njoo uone. Bibi alipofika pale kwa kweli alimkuta tayari alishajinyonga na amesha kufa.
Kule kwa mama mdogo na kifo kile cha Mudi mligunduaje?
Sasa sisi baada ya kushughulikia usafiri na tukaondoka tukapeleka mwili wa Wile, hatukujua kilichokuwa kinaendelea, kwa sababu kwanza tulijua kwamba yule mama yake mkubwa na William tayari alikuwa yeye ni mwajiriwa, ni mwanajeshi. Tulijua kwamba tayari yuko kazini, na tulikuwa tukipiga simu yake mara kwa mara ilikuwa haipokelewi,
Ili mueleze tatizo la Wile.
tatizo la Wile. Na hivyo tulipofika nani Mwananyamala na tulipofika Lugalo kwanza, Tukatoa ripoti. Lakini pia askari walishtuka wakasema kwamba huyu si kawaida yake, Grace sio kawaida yake kuchelewa kazini, yeye ndio wa kwanza kuripoti. Naona kama kuna tatizo. Na tulipotoka tu hapo kwa kweli tukapokea ujumbe mwingine kwamba kumbe wakati tunahangaika na Wile tayari huku juu pia kwa mama yake mkubwa tayari alikuwa ameshamuua kaka yake na tayari alikuwa ameshamjeruhi mama yake mkubwa.
Poleni sana.
Tunashukuru, ndio changamoto tulionao mtaani kwetu. Kwa kuwa imeshatokea lazima tushirikiane pamoja sisi kama ndugu na jamaa ili tuweze kuona kwamba tunasaidianaje kwenye matatizo haya.
Taratibu sasa, msiba inakuwaje?
Taratibu za msiba tu kwanza tumeviachia vyombo vya usalama viweze kufanya kazi yake. Ndivyo sasa vitakavyoturuhusu kwamba sasa vikiwa tayari basi vituruhusu na sisi kuhifadhi miili hii.
Wile wazazi wake kabisa wako wapi? Wale ambao walimzaa. Maana hapo nasikia picha ya bibi, naona picha ya mama mkubwa.
Babake kidogo kulikuwa na shida, kwa hiyo walitengana miaka kadhaa na mama yake. Babake yuko Arusha, mama yake yuko Bagamoyo. Yeye yuko kule Bagamoyo na babake yuko Arusha. Kwa hiyo ni siku nyingi kwa kweli hawako pamoja.
Lakini wameshapata taarifa kwamba mtoto wao amejiua.
Mama yake tumemtafuta asubuhi, bahati nzuri hatukumpata, lakini kwenye mida ya saa 5 ndio tukatuma mtu kwenda kumpa ujumbe aliyoko huko. Kwa hiyo ana taarifa tayari, japo ana taarifa tu kwamba mwanawe Wile ndiye aliyejiua, lakini taarifa zingine za mwanae pia na dada yake pia hana taarifa hizo.
Na mauaji. Dada yake ambaye ni mama yake mkubwa wa Wile
Ambaye ni mama yake mkubwa wa Wile bado hajafika.
bado hajafika kwa hiyo mama yake Wile. Baba, taarifa vipi?
Baba taarifa nayo pia ameshazipata sasa hivi, na nafikiri tu ni namna anavyoweza kujiandaa kutoka Arusha ili kusudi kuja kujumuika pamoja huku.
Nasema Wile alikuwa anaonekana na nguvu. Maisha yake alikuwaje hapa? Maana anasema kwamba alishaanza kuingia kwenye nyumba za watu, alikuwa ni mkorofi.
Ya ukorofi Wile hakuwa nao, ila tu tunachokijua kwamba alikuwa ni mtu wa vibarua, alikuwa anapiga tofali, alikuwa anapakia tofali, yani zile kazi ngumu ngumu zile alikuwa anazifanya na alikuwa hachagui kazi.
Nafikiri hakuna tatizo jingine lolote lililosababisha kutokea haya mauaji zaidi ya kikao kilichopita.
Kwa jinsi tunavyomfahamu Wile na jinsi tunavyomfahamu bibi yake, bibi yake huwa ni mtu wa kuwahusia sana, kwa sababu anakaa na Wile lakini pia anakaa na wajukuu wengine wa wajukuu wengine wa watoto wengine, na huwa hakuna shida yoyote. Sasa ni maamuzi tu kwa kweli, kwa sababu kila mmoja ana maamuzi yake, ndio yamempelekea paka kufikia hatua ya kufanya kiwango hiki, kwa sababu pia alikuwa ameshaanza kujiingiza kwenye vikundi, kavuta bangi na nini na nini, vitu ambavyo tulikaa naye tukamueleza usiku, akaonekana kwamba ametusikia. Lakini kwa ujumla tunasikitika ni kwa sababu gani ameamua kuchukua maamuzi magumu namna hii.
Lakini mitaa hii ya Goba, Kinzudi yote hii hiyo Salasala inaonekana kuna matukio hayo mengi sana. Naambiwa siku kadhaa nyuma pia kuna binti alijua.
Ya, siku za nyuma pia kuna binti alijiua. Matatizo ya kujiua unajua ni maamuzi ya mtu. Japo yanaweza akatokea kwa leo na kesho na kesho kutwa, ambayo tunahesabu kwamba ni matukio ya kujiua. Ni kweli kwamba wanatokea, lakini tusiseme tu kwamba eti kwa sababu ni hali ya mtu mwenyewe na maamuzi yake mwenyewe, na wala hao wote waliojiua hawana changamoto yoyote ile ya kimaisha, kwa sababu hawakuwa na familia zozote zile.
Nyinyi ndio viongozi wa mtaa, mna kwenye mikutano yenu huwa mnapata nafasi kuwaeleza watu ama wazazi namna ya kuwahusia watoto wao, namna ya kuishi.
Mimi kama mjumbe, kwa kweli mjumbe wa eneo husika, huwa nawafanya hao watoto kuwa kama ni wadogo zangu wote hawa vijana, na huwa nafika mahala nakaa nao kwa vijana 10, 20 na wakusanya pamoja, kwa sababu vijana wengi sasa wana ajira za bodaboda, lakini huwa inafika mahala nawaambia hizi ajira mlizonazo hizi ni ajira sawa, lakini ifike mahala na nyinyi mjitambue, iko siku mmiliki vyombo vya kwenu. Kwa hiyo mna kila sababu ya kupigana na hali hii ili ndoto zenu ziweze kutimia.
Naambiwa hali pia ya usalama maeneo haya si mazuri sana, vitendo vya kukabana.
Ya kukabana kwa kweli Ni habari ya kukabana kwa kweli sio sana.
Hizi.
Wizi nao sio sana, isipokuwa matukio haya ndio yanaweza kasababisha kuichafua sehemu yenyewe.
Kwa hiyo hali ya usalama kwa ujumla ni salama, lakini maamuzi tu ya watu wenyewe katika kujiua. Na usalama wake ukoje sasa? Na vikundi vya ulinzi shirikishi labda?
Vikundi vya ulinzi shirikishi kwa kweli hatuna. Unajua huu ni mji ambao umekuwa ghafla. Huu mji wote hauna siku nyingi. Labda kwa sababu matukio sasa yanazidi kutokea ndio sisi yanatuhamasisha kwamba kama tulikuwa tumelegea sehemu moja au sehemu nyingine, basi tukae pamoja na vijana wetu ili tuweze kuwajenga hata kisaikolojia. Unajua changamoto zipo, ili kusudi na wao wajue kwamba changamoto zipo, lazima ifike mahala waelewe kwamba angalau hata kama ni msaada wa mawazo, wanapokuwa wamesongwa sana, basi waje tuwape msaada hata kama ni wa mawazo.
Sawa, shukrani sana na poleni.
Nikushukuru sana, karibu sana pia.
Tukio hili limegusa watu wengi sana. Mtaa huu wa Majengo Kinzudi umekuwa umetulia kabisa, na hapa tunapata nafasi ya kuongea na jirani wa nyumba ambayo imetokea hilo tukio. Mjitambulishe kwanza mama, kwanza pole sana.
Asante. Kwa majina naitwa Rehema Nchole au Mama Nchole. Mimi ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi tawi la Majengo. Tatizo lilikotokea ni jirani yangu, ni dada yangu wa siku nyingi, nilipohamia ndiye aliyenipokea. Kwa hiyo ni familia ambayo niko nayo karibu sana.
Ulisikia kitu gani usiku wa tukio huo, ama wewe ulifahamu tukio hilo baada ya kutokea asubuhi?
Mimi tukio sijasikia chochote, ila asubuhi kwenye majira ya saa 1:30 alikuja bibi yake na marehemu. Akaniuliza mzee yuko wapi? Mzee yupo, nikamwambia yupo nyumbani, mimi niko kwenye biashara mbele ya nyumba. Akaniambia basi twende kule nyumbani kwangu, kuna tatizo limetokea, Wile kajinyonga. Kwa kweli siku sita niliinuka nikiwa kama mama, nikiwa kama mwenyekiti wa chama, nikihudumia wananchi wa Chama cha Mapinduzi na wananchi wa kawaida, kwa sababu hatuna mwenyekiti wa serikali za mtaa. Sisi tupo sisi kama sisi. Kwa hiyo ina maana viongozi wa chama wamekuwa kama ndio wenye viti wa serikali za mtaa.
Kwa nini hamna mwenyekiti?
Yupo, lakini hatumuoni katika shida zetu, tunajihudumia wenyewe. Hatumuoni na hatujui kama yupo. Hatujawahi kumuona kwenye mtaa wetu.
Sawa.
Basi pale pale nikainuka tukaongozana. Nilipoenda pale nikashuhudia lile tukio. Bahati nzuri nilikuwa na namba ya mkuu wa kituo cha Goba. Nikampigia simu pale pale, nikamweleza, akaniambia amekufa. Nikamwambia amekufa. Kwa hiyo nikamwambia amekufa na bado yuko kwenye kamba. Akasema basi msimtoe. Nikamwambia haya. Akaniambia baada ya nusu saa nitakuwa nimeshafika, ngoja nitafute gari kwa sababu gari limeenda mahakamani. Kwa kweli baada ya nusu saa, baada ya muda kidogo akanipigia, akaniuliza ni sehemu gani, nikamwelekeza. Akasema basi nakuja na usafiri wangu, andaa huko na gari la kawaida. Kaambia sawa, nikawa nimetafuta na gari. Alipofika pale akachukua taarifa, basi wakamshusha marehemu, lile gari likaja akapakiliwa, akapelekwa Goba Mwananyamala. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nikawa nafanya mawasiliano na mama wa mfiwa, mtoto wake ambaye ni mwanajeshi anaitwa Grace, ili aweze kupokea ule mwili, kwa sababu tulimwambia yule afande usipeleke Mwananyamala, peleka Lugalo, kwa sababu mtoto wake yuko pale, ambaye sasa yule ni mtoto wa mdogo wake. Sasa hatujajua kama kuna tukio la pili. Sasa baada ya hapo nikawa nang'ang'ana ili tuweze kumpata yule mwanajeshi. Baada ya kukosa mawasiliano, simu inaita haipokelewi, nikaamua kutumia jirani yetu mmoja mwanajeshi. Tukampigia simu tukampata, tukamwelekeza. Akasema sawa, anapiga simu yake siipate. Nikamwambia basi nenda moja kwa moja ofisini kwake. Na kweli alienda mpaka pale, akaambia huyu mtu tunampigia simu hapokei na leo hajafika kazini. Hapo hapo nikachukua jukumu la kutuma kijana wa pale pale nyumbani kwao. Hebu kimbia kule nyumbani kwake ukamwangalie, yawezekana huyu mtu anaumwa, kwa sababu hata huyu kijana wake Mudi sio kawaida yake. Saa 2 tu anakuwa ameshafika hapa kwa bibi yake, leo hajaonekana na simu yake haipatikani. Yule kijana kweli alichukua jukumu la kwenda. Kabla hajafika akakutana na mtoto wa Grace mdogo. Analia, ana ufunguo. Ndio akamwambia kwamba Wile amemuua kakaangu, alikuja usiku akamuua kaka na akamchoma choma mama visu. Mama yuko wapi? Hatujui yuko wapi. Yule mtoto akaja pale, Analia, nikamnyamazisha, nikamuuliza, akanieleza. Mimi alivyoanza kuwachoma choma visu alinifunga kitambaa machoni, akaniambia nijifiche, nikipiga kelele ataniua. Mama akasema mimi mama sijamuona, ila nimemuona kaka Mudi kalala pale amemchoma visu amekufa. Basi ikabidi tuchukue sasa pale niite wananchi, tukakimbia kwenda kule. Kufika kweli tukamkuta yule mtoto kijana wake miaka 26 Mudi, ambaye kwa jina ni Fredi Hamisi. Tukakuta kweli ameuawa. Yule mama tukafuatilia tukamkuta yuko chumbani kitandani, lakini yuko hoi. Basi pale nikampigia tena mkuu wa kituo simu, maana alikuwa ameshaondoka. Nikamwambia bwana, kumbe huyu aliyejinyonga ameua na amejeruhi.
Tukio lilitokea kama kwenye usiku wa saa ngapi?
Naona ni kwenye mida, kwa sababu yeye mwenyewe hapa kwa mama yake alitoka mida ya saa 5. Naona lilitokea muda wa saa 5.
Vile alijua usiku.
Na naona na yeye ni usiku huo, lakini taarifa imekuja kuonekana asubuhi baada ya kadogo kake kakike kufungua mle chumbani anamolala, akamkuta ameninginia, ndio akakimbia kwenda kumwambia bibi yake, ndio bibi yake akaja kwangu.
Poleni sana.
Asante.
Nyinyi ni viongozi, lakini mnakuwa mnatumia matukio kama hayo, matatizo kwa jamii, kuwaelimisha vipi vijana? Maana hii ni issue binafsi za watu, maamuzi binafsi.
Sasa kwa sababu ndio limetokea la pili, la kwanza lilitokea kwa binti ambaye ni mdogo, lakini yeye alikuwa anasumbuliwa na mapepo. Alikuwa binti kama miaka 16 hivi. Yeye alikuwa anaumwa muda mrefu na yeye akajinyonga ni kama mwezi wa 8. Sasa hili tena ndio limetokea kwa mtaa wetu. Ilikuwa halijawahi kutokea tukio kama hili. Sasa hapo itabidi kwa kweli tufanye semina na vijana kuwahasa sana, mtu anapokuwa amepata matatizo asikae nayo rohoni. Ukishakaa na fundo rohoni ni kama umemkaribisha shetani, chochote kinaweza kikakupata. Lakini utakapojaribu kutoa lile wazo, watu wakakupa msaada, ni mojawapo ya usalama wako.
Shukrani sana. Poleni.
Asante.
Gangana's Info Channel. Subscribe.